Moja kwa moja tuanze na taarifa ni kwamba Rais William Ruto anaendelea kupata watetezi katika ukanda wa Pwani, wa hivi punde akiwa mbunge wa Mwatate Peter Shake ambaye ameungana na mwakilishi wake wa kike ama mwakilishi wa kike kwenye kaunti ya Taita Taveta kuendelea kumtetea kutokana na juhudi zake za maendeleo kwenye eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo sasa wanakubaliana na wito wa viongozi hao kumuunga mkono Ruto kwa awamu yake ya pili mwaka 2027, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka eneo hilo Julius Mariki.
Harambee!
Ni mbunge wa Mwatate Peter Shake akiendeleza wimbo wa Tutam katika wadi zote tano kwenye eneo bunge lake.
Daktari Ruto.
Hapa akiwa kwenye wadi ya Mwatate akikamilisha shughuli ya kutoa hundi ya pesa za kuwawezesha vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, akisema kwa mara ya kwanza Mwatate imeshuhudia utekelezwaji wa miradi mingi za serikali kuu.
This time round Mwatate hatutarudi nyuma, hatutakubali kukaa mahali tumekaa miaka yote tangu multiparty anze na hatujapata maendeleo yoyote. Nikamwambia kwa hivyo leo msimu huu tuamue kutembea na nani? Na serikali.
Shake amefanya hafla sawa katika wadi ya Busi Kishamba, Chawia, Ronge, Bura na sasa Mwatate, akitaja kuwa wapiga kura wake wako tayari kumuunga Rais Ruto kwa awamu ya pili kutokana na kazi za kimaendeleo ambazo wameanza kuzishuhudia.
Tuko tayari kwa kuwa tumemsikiza yeye, yeye ndio rais wetu wa hapa. Akituambia kenye ametuambia na sisi tunamkubalia kwa sababu tushaona kazi yenye inafanyika. Sasa kenye tunaomba tu vijana wapate kazi. Hicho ndio naomba. Two term hata four term tunampatia. Eh? Hata two term ipita hata four term tunampa.
Wananchi wa Mwatate kwa ujumla wamelipokea hilo jambo na wamesema wako tayari tutembee pamoja na rais, maana washaona matunda yenyewe. Sasa hivi tuko na soko pale tushaiko almost 95% complete. Hiyo tulipata kwa sababu tulipoanza kutembea pamoja na serikali. Mambo ya stima imeanza sasa hivi, tuko na karibu projects 24.
Hata hivyo, hisia mseto zinazidi kutolewa kwenye kaunti hii ya Taita Taveta kutokana na hatua yake mbunge huyo wa Mwatate kujiunga na mrengo wa serikali ambao umekuwa ukishabikiwa na mwakilishi wa kike Lydia Haika na wananchi kuonekana kuegemea sana upande wa upinzani. Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.
Tuangazie maeneo